Baada ya kudhibitiwa kuenea kwa virusi vya korona, uchumi wa China umeanza kufufuka kwa kasi na manunuzi mtandaoni yamekuwa msukumo mpya wa ukuaji wa uchumi. Mjini Shanghai, takwimu zinaonyesha kuwa katika mwezi Mei, thamani ya manunuzi kupitia mtandao wa internet imefikia takriban yuan bilioni 100, sawa na dola za Kimarekani bilioni 14.13. Takwimu pia zinaonyesha kuwa kwenye kipindi cha mlipuko wa virusi vya korona, idadi ya wateja walionunua vitu madukani imepungua kwa asilimia takriban 20, ambao wengi wao wanapendelea kufanya manunuzi kutoka nyumbani kupitia mtandao wa internet. Kampuni ya Carrefour ya Ufaransa imesema katika robo ya kwanza ya mwaka huu thamani ya mauzo ya mtandaoni kwenye maduka yake mjini Shanghai imeongezeka kwa asilimia 220 ikilinganishwa ongezeko la jumla la asilimia 5 kwenye kipindi hicho. Kwa mujibu wa idara ya takwimu ya taifa ya China, kuanzia mwezi Januari hadi Mei mwaka huu, wakati hali ya maambukizi ya virusi vya korona ilikuwa mbaya, thamani ya biashara zilizofanywa kupitia mtandao wa internet ilifikia yuan trilioni 4 sawa na dola za Kimarekani 570, ikiwa ni ongezeko la asilimia 4.5. Wakati huo huo, manunuzi mtandaoni yamehimiza manunuzi madukani kufufuka pia. Naona manunuzi nchini China hayatasita kutokana na virusi vya korona.